Jona, yani unaweza nifanyia hivyo? Yaani title deed ya baba wangu.
Sikiza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Title deed ya baba wangu utanipatia. Utanipatia.
Tulia kwanza.
Utanipatia.
Bro, sikiza.
Title deed.
Bro, utatuninia hapa.
Title deed. Title deed utanipatia.
Iko kwa hii mfuko bro, na akikunja hiyo mkono. Marcus, nishikie hii.
Title deed.
Nishikie hiyo nani?
Utanipatia title deed. Ah! Title deed utanipatia.
Msichana sasa ndio huyu. Ndio huyu. Si nilikwambia nakutafutia uende maji. Sasa simama hapa madamu kidogo muongeleshane, muulize maswali unataka kumuuliza.
Ni huyu? Oh, wewe ndio unaenda. Habari yako?
Okay, hi guys. Hi guys manze, tunang'ang'ana though usiku wengine hatujalala. Tulikuwa tumeenda mahali na Nam TV. Tuko na usingizi. So sitaki tuongee sana. Tumesikia Alice anakuingilia, lakini mimi niko na idea mama. Sijui huyu msichana anakujua ama hakujui. Sijui kama anakujua ama hakujui, sababu ya anaweza kuwa anakujua ama hakujui. At the same time huyu anaweza kuwa anamjua ama hamjui. Na mimi nimempigia simu. So before afike mimi nataka nyinyi mjifiche. Ndio mimi ni sweet talk vizuri. Nimuulize maswali mingi kuhusu hizo vitu zao ndo niweze kuwaita. So tafuteni tu mahali mjifiche na pia director uweze kujificha before afike. Hata mngeanzanga tu kujipanga mapema sasa hivi amesema ako pale.
Sijui kama kuna kamera.
Asijue kama kuna kamera na sitaki ajue kama tuko na nyinyi. Anaweza kuwa anakujua, juu hatujui mission yao na pia anaweza kuwa anakujua. So angalieni mahali mjifiche huko nyuma, endeni tu mjifiche kule nyuma. Kila mtu aenda ajifiche huko nyuma. Kila mtu ndo akifika hapa hata kwanza anipate nimekaa hapa. Acha nikae hapa. Wow. Ndio sasa niweze kusimama hapa nione itakuwaje. My true fan. Niko kwa mission saa hii hapa nataka kupeleka mtu majuu. Ama akinipata nime nini ataleta shida. So the thing is wacha tu nisimame, akinipata nimekaa Nam TV. Pia ujifiche ama tukue na wewe.
Ficha tu.
Eh?
Nitajificha sasa.
Sawa. Wewe jificha ajue tu niko peke yangu. So nikae hapa. Nimwambie mimi umeniweka sana juu nasikia biashara zao wanapenda biashara za msitu msitu. Si ndio? Namu mjifiche vizuri. Marcus, mjifiche vizuri. Lala chini, lala vizuri. Lala, tunashika mtu hapa. Lala, mulaleni chini. Lala chini kama snipers. Msitingike. We, naam. Ama atanishuku na hizi maiki. Nitoe hizi. Atajua hizi. So niweke na ndani. So niletee zile zingine. Niletee zile zingine. Harakisha. Harakisha. Chukueni hizi before afike. Enda na hizi. Niweke hiyo na hiyo. Toa hiyo. Nipe haka. So niweke ndani, si ndio? Niweke haka ndani hivi. Si ndio? Anaweza dhani tu ni kama wakanguo. Hiyo ingine tu. Anadhani tu kama wakanguo. Sasa wewe enda. Sina enda. Enda, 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 enda. Yes. Kwani hakuji? Ako wapi? Ndio huyo ana call, ndio huyo ana call. Hello?
Umesema uko wapi?
Niko. Umesema location imekufikisha. Unaona ukiwa pale? Umefika, imekufikisha hapo kwenye kuna kibuilding fulani kiko hapo hakijaisha vizuri.
Nishaingililia hapo, kuna mtu anashonea manguo mahali hapa.
Basi huyo mtu venye anashona hivi amevaa t-shirt ya red.
Ehe.
Kuja straight, kuja hivyo straight tu utaniona. Kuja straight.
Okay, ukiniona mbele unaweza niambia basi.
We kuja tu. Umevaa aje?
Niko na blue.
Blue na blue. Ama ni wewe unakuja na blue na black?
Ehe, unaniona?
Kuja hivyo straight, kuja hivyo straight basi. Yeah, sawa. Jambo. Nimekuleta huku sababu kuna kazi yangu inaendelea hizi maarea.
Okay.
Kuna mjengo inajengwa pale hapo. Kuna nasimamia pale kuweka mimi vitu za electronics.
Okay.
Nakuanga na kazi ya electronics, so niko nafanya na hiyo mjengo.
Ah.
Kwa hiyo nimepewa ka contract pale. So mimi ndo ni ule nimekuita, mimi naitwa Humphrey.
Okay.
Yeah, na mimi usiogope bali nimekuleta. Nataka msichana wangu aende majuu.
Ndio ulikuwa unanielezea.
Nataka msichana wangu aende majuu.
Ako wapi msichana kwa sasa?
Msichana hayuko hapa, lakini naweza muita anytime. Ni ako tu huko kwa nyumba na mama yake.
Okay.
So ningetaka kumuita. Si eti ni wangu mwenyewe.
Okay.
Yani ni ako na mimi na pia mimi nakuanga na connection kidogo kidogo, but napeananga kwa watu.
Okay.
Amai kuwa huko, so ako kwa nyumba huko na watu wa kwao wengine, but tuna relate kidogo.
Sawa.
Ni kama mtoto wa shangazi yangu ama mtoto wa auntie yangu.
So unapeleka watu wengi.
Ulisema payment inakujaje?
Ni 350 tu venye tulikuwa tumeongea.
Oh, ni 350. Mtu analipaje?
Hiyo sasa nikishajua kama uko na details zote ama uko na kila kitu tunahitaji. Pesa unatutumia, ndakupatia account yetu.
So wewe ndo naongea na Alice mwenyewe.
Mimi ndio Alice Kamande mwenyewe.
Alice Kamande mwenyewe. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Unasema ofisi iko wapi?
Ofisi zetu ziko tu hapa Matuu.
Oh, ziko Matuu. So na umekuwa huku, umekuja haraka. Ulikuwa na mashughuli huko?
Nilikuwa na client mwingine, nilikuwa nimeenda mashughuli zake tena hapa tu karibu.
Oh, hapa karibu. So umesema ofisi yenu inajiita?
Ni CIA, as I said earlier.
Oh, CIA. Mna offer kupeleka watu
Corporate Immigration
Oh, mnapeleka watu different nini countries, si ndio?
Tunapeleka watu countries mingi, ukitaka kwenda Gulf countries, ukitaka kwenda Britain, Canada, hiyo wote tumepeleka watu miaka mingi sana.
Okay, nikuulize swali na si kwa ubaya. Tuseme kwa sababu niko na watu wengi. Na watu wengi unakujanga mtu anakuambia anataka kuenda lakini hana stakabadhi zote. Utapata mtu anasema anataka kuenda, pesa yangu haitoshi, mimi nataka kuenda bla bla hivi, hajajipanga vizuri, maybe hana hizo documents zote. Tuseme mtu mwenye anaenda na hana document, tunaweza kuwa by then naweza kuwa nakupea watu. Mimi niko na watu wengi hapa nje sana. Tuseme mtu anaenda na hana documents zote, huwa mnafanyaje?
Naona hii maneno yote tunapanga. Ukiona mtu ako serious, tunakutafutia kila kitu yenye unahitaji.
Kuna kitu yenye huwa mnashikilia?
Kama mtu wakati mwingine tunaangalia tukosi mbinu ya kukutafutia. Tukiona huyo mtu ako serious, kitu ya maana hapa ni kuona determination Ya mtu.
ya mtu.
Kama nyinyi sasa mnasema mko serious. Hata unaweza niambia sasa uko na kama pesa ngapi cash. Hiyo sasa hiyo ndio ya maana, tunajua mahali tunaanzia.
So far mmepeleka watu wangapi?
Tumepeleka watu miaka mingi. Hii ni kampuni si mpya.
Ni kampuni imefanya.
Ah, ni legit. Kampuni imepeleka watu.
So swali langu ni kama ningependa kuuliza, swali langu kama ningependa kuuliza hapa.
Uliza.
Sijui nitakuuliza aje.
Usishindwe kuuliza, uliza. Wewe msichana unasema ako tayari.
Huyu ako tayari.
Sasa si tuanze biashara, aende. Within one week atakuwa ameenda. Tukishamaliza kila maneno, tuangalie kila kitu, tunambukia tu flight. Yeye anaenda. Kazi iko, kazi ni mingi, hata ni watu hatuna.
Pia tulikuwa tumetembea na huyo anti yake na yuko mbali. Sijui ako wapi, sijui nikimuita kama anaweza tokea huyo anti yake.
Mwambie akuje na vitu ni verify, niangalie nini na nini ako nayo, nione.
Sidhani kama saa ako na vitu, lakini naweza ita anti yake. Tuone itakuwa aje ndo muweze kuongea. Mimi ndo nalipa pesa. Pesa mimi ndo niko nazo. Ziko kwa simu hapa.
Unajua ukiwa na pesa hakuna kitu huwezi tafuta.
Pesa ziko kwa simu hapa. Ndo wacha mimi ni sijui kama ndamuita.
Muite.
Kuna sijui ndamfanya. Kuna jamaa tulikuwa naye hapa. Nam. Nam. Sijui kuna jamaa wangu alikuwa pale tuna pia wananisaidia kuweka bulb kwa hiyo nyumba, wanafanya electronics na tumekuwa tumekamwambia anilete. Kukuja kidogo ndugu yangu kidogo tu tuweze kuongeleshana hapa. Nataka enda niitie huyo anti yake.
Hata ukisikia wengine huko, hata Wapi?
Mimi ndakupea watu. Mimi ndakupea watu. Naam, kuja kidogo.
Watu wanaendelea aje nini huko? Tumekuja ukaniambia unaingia pale. Bado waya zimefika ama hazijafika?
Zimefika.
Waya zimefika zote?
Eh.
Na zile spring za kufuruta hizo waya na masocket zimefika?
Hizo ndio bado tunangojea kidogo.
Kwa mnangojea zile manini. So nimekuwa niongee na huyu kidogo, si nikwambia kuna msichana alifaa aende majuu.
Oh, ulikuwa umeniambia.
So sijui huyo mama tulikuwa naye juu alifaa meet huyo mama ako wapi?
Oh, kuna mahali nimemwacha huko juu. Ya, alikuwa anakunywa kitu fulani.
Juu mimi najuana na yeye na sijui usiende umlete tu kidogo tuone venye itakuwa.
Sawa.
Ndio huyu auntie yangu mwenye anafaa amalizane na huyu. Ndio maybe kuna maswali anataka kumuuliza tuone venye itakuwa.
Sasa acha nipitie hivi ndio.
Mlete haraka haraka waongeleshane na huyu. Sasa wewe tutafanya biashara, mimi nakwambia. I swear. Utakuwa unanilipa aje?
Hiyo tutakosana.
Wewe kwa unanilipa.
Kwanza tukue thabiti ama huyo mtu yuko tayari kwenda isiwe ni mchezo.
Yeye ako tayari kwenda.
Watu wengi wanakuita inakuwa ni mchezo, inakuwa ni mchezo. Lakini mwenye ako serious huyo tuna deal na yeye hapo hapo. Tunashughulikia hapo hapo.
Na huyu John?
John. John ako mahali pengine huku Kiambu Road.
Oh, ako Kiambu Road.
Ameenda kumeet mtu mwingine.
Oh, John ako field.
Ako field huko.
Oh, mko wengi.
Tuko wengi. Sasa kutalingana, lakini John mara mingi sana ndio anakuwa huku hizi pande.
Oh, hizi pande za nini huku?
Mimi nakuanga huko Coast, lakini kwa muda mdogo nimekuwa hapa.
So wewe ndo mkubwa ama nani ndo mkubwa ama kuna watu wengine wakubwa?
Na mkubwa wetu sasa ule mkubwa kabisa.
Oh, so wewe ni ule unafuatia ule mkubwa.
Eh.
John anafuatia wewe.
John sasa ndiye anafanya maneno yote, shughuli yote ya field.
Ya field ni John.
Yeye.
Ai. Na mumejipanga?
Sasa hii ni juu nimesikia haiko karibu na nyinyi mko tayari.
Sisi tuko tayari. Na mumejipanga sana.
Nimeona tu hakuna haja.
Mko very organized.
Pia mimi naweza taka aende ajisaidie na maisha.
Unajua kuna kampuni zingine zenye watu hawakuangi organized. Acha nikwambie. Utapata huyu alienda huku, huyu naye hakurudi. Lakini nimeona you are organized, you are reliable, you are available.
Sasa kama huyo msichana unaona unajitolea kumpeleka, akifika kule unaona ni yeye atasaidika.
Nataka asaidie familia yake sababu si vizuri mtoto wa familia anataka kwenda mahali na nyinyi nanyi mko tu pale, lazima tumsimamie. So mimi nimeona nitoe 350 maybe nikupe we naye, najua matokeo itarudi mazuri, si ndio?
Hata nyinyi mtashukuru.
Najua matokeo.
Kazi ya Mungu. Tunasema Mungu mbele.
Najua matokeo itatokea mzuri. Yeah. Chotu mngojee kijana amesema anamleta, acha amlete tuone itakuwa namna gani, si ndio?
Yeah. Hata ukisikia kuna document hauna, hiyo tunajua Hakuna kitu hatujui kufanya hapa.
kuzitafuta tafuta. Mnatafuta njia ya nyuma ama ya mbele?
Wewe usijali. Si haja ni afike.
Haja afike. Na apate kenye kilimpeleka.
Na apate kenye.
Kwani iko nini?
Bora nini?
Kwani iko nini?
Sisi wote tusaidike.
Karibu sasa. Mam, umalizi kukunywa maji. Huyu ndio auntie ya huyo msichana.
Msichana anaenda.
Huyu ni auntie yake. Huyu amepoteza miaka hawezi enda huko.
Habari yako?
Nzuri sana.
Sasa huyu ndo tulikuwa nimekuambia yafaa msichana aende. Huyu ndo Alice. So msichana yafaa aende, muulize maswali kama unataka kumuuliza, na wewe pia umuulize maswali kama unataka
Msichana wako amefika grade gani? Amemaliza high school, ameenda course gani?
Amemaliza form 4.
Kuna course yoyote amefanya?
Hapana.
Hajafanya?
Yes.
Oh.
Ako na 25 years.
Miaka ako na ngapi?
Ako na 25.
25 ako sawa kwenda. Lakini sasa unaona ukitaka apate kazi mzuri unagharimika.
Anagharimika. Mama unatoa kitu kidogo. Umesikia mama? Ukitaka apate kazi mzuri unatoa kitu kidogo.
Inaongea.
So sasa hii mko na watu wangapi wanaenda?
Kama juzi wamepanda ndege watu 45 wameenda.
Watu 45.
Kwa kampuni yetu sasa.
Wasichana pekee ama pia na wanaume?
Vijana tunapeleka lakini si sana. Juu kule kazi yenye inapatikana sana ni ya wasichana.
So 45 washaenda Already.
already.
Na mumepanga wengine wanaenda lini?
Sasa hao nakwambia just wenye wameenda currently.
Kuna
wamekuwa wakienda kupitia hii kampuni yetu kwa muda mrefu.
Kuna kasichana ketu kengine kalikuwa kamesema kame apply na kanajiita Mary nani? Ule msichana anaitwa Mary nani? Kale ka huyo mama mwingine mwenye tuliwapeanga akasema kanataka kwenda na agency yao.
Kanaitwa Mary Stella.
Mary Stella. Mko na Mary Stella, kuna msichana anaitwa Mary Stella.
Maybe sasa ni kuangalilia, unajua Wengi.
Huyo ni wetu.
Sasa huyo sijui.
Hebu confirm huyo Mary Stella aone. Mnakuanga na list huko?
Tunakuanga nayo.
Huyo sisi ndo tulikuwa tumepea Mary Stella, lakini alikuwa amebaki na balance ya pesa fulani ya 180,000.
Lakini sasa unajua hiyo sio yenye ilituleta hapa.
Mimi nimekuja tupeleke huyu wako. Huyo wa Mary Stella tutaongea baadaye.
Huyo Mary Stella tutaongea baadaye.
Huyo ni baadaye. Sasa kwanza huyo mwenye anaenda, huyo wako, wachana wa huyo mwingine. Aha.
Tuangalie mambo ya huyu mwingine.
Tuangalie ya huyo
Sasa mama, uko na kitu ya kumuuliza labda?
Yes. Sasa kwenda huko unasema mtu kuenda huko kupata kazi mzuri ni pesa zake, si ndio? Sasa ni kama pesa ni ngapi?
350,000.
Na kwa mwezi anaweza kuwa anapata pesa ngapi?
Sasa hiyo tumekulipia hadi mahali tumeshughulika kila kitu. Wewe ni mshahara tu utapata. Kuanzia next month unapata.
Mshahara inaingia.
120,000.
Okay.
Guarantee. Mshahara yako inaingia.
Mama, umesikia? Watu
Yeah.
Watu wamesaidika sana.
wamejipanga huku nje. Watu wameinvest.
Na mumeomoka?
Unaona venye wanameremeta?
Na wewe Humphrey ni mzuri sana, umeamua kusaidia huyo dada.
Wamekula. Huyu ni anti yangu.
Okay.
Sisi tunataka maendeleo.
Tunataka maendeleo.
Nani hataki maendeleo?
Tutaki anti akae maisha kama hii.
Na sisi tumeamua tutasaidia watu mpaka dakika ya mwisho.
Mpaka dakika ya mwisho. Sawa, sasa mimi kitu nilikuwa nataka. Mtu anaweza enda kwa ofisi zenu?
Tunaweza panga, tunaweza enda kwa ofisi, mtaka kufika kwa ofisi. Unajua watu wanaweza kosa kuamini, lakini nakwambia ni kampuni inajulikana. Ofisi zetu ziko tu hapa Matuu, tunaweza enda.
Matuu.
So before tuanze kuingia kwa zile transaction na kukutumia pesa na kukutolea zile document, naweza ongea na mama hapa dakika tu moja, alafu tukuje hapa tusai.
Oh, mko mmemalizana, lakini ni sawa.
Na tuko tumemalizana na yeye tu dakika tu moja tuongelee hapa.
Na mko na passport ya huyo msichana?
Passport iko, kila kitu iko. Mimi nataka tu tujue kuna
Kila kitu kiko.
Ni sawa.
vitu zenye sasa zangu na yeye tunaona.
Juu hata ndio tungekuwa kama hamna.
Hata ukisema aende kesho ni sawa.
Hata akisema leo.
Ni sawa.
Sasa tusonge hapa kidogo. Mama, unaona huyu sasa ni ule Alice. Tufanye aje?
Huyu si yule Alice. Sasa huyu Alice ndio tutamwando atutolee John.
Yes, tufanye aje? Sasa huyo Alice tumhanda atutolee John.
But John ndiye alipewa title deed na msichana. Hakupea Alice.
Akupea Alice.
Sasa tunafaa tuando Alice ndiye atutolee John mahali yako.
Sasa tumuulize direct ama tumuulize kipole pole pole pole, sababu
Enda pole pole, but anaweza ruka.
anaweza ruka, si ndio? Kulingana venye anaongea anaweza ruka.
Yes.
So unaona venye ako na confidence. So tusipotumia akili vizuri kuna possibility aturuke.
Hatutapata.
So tukirudi hapo tumwambie tulikuwa tunaulizana aende lini, amejipanga aje, kama ako na hizo barua za health, ndio tutakuwa tukirudi hapo tumuelezee hivyo. So from there ndo mimi nimwambie, nimuulize biashara gani, kama kuna mtu yote amewapea titles. Ni ukweli?
Kweli.
Tukipanda pole pole, tukipanda pole pole.
Yaani utamuuliza mtu akikosa hiyo pesa anaweza kumpea title deed mshikilie ndio aende.
Deed ya shamba ushike, ya tumpeleleze tuone venye mambo iko, si ni ukweli?
Ni kweli.
Sawa sawa, asante. Turudi tu pale asione kama tunaongea sana.
Sasa
Tusha discuss hapa sababu ya tumediscuss. Na mama ameniambia hapa hivi anti kuhusu pesa iko, mambo ya health.
Lakini pesa iko.
Mambo ya health. Ananiambia mambo ya health ndo yafaa apime tena.
Iko na shida kidogo. Hiyo isikusumbue.
apimwe tena.
Hapana, pesa si mko nayo.
Tuko nazo.
Wewe usijali.
So unataka tukutumie pesa saa hii?
Sasa unajua mimi
Kwa hivyo sio lazima apimwe sasa. Kwa hivyo itasimamiwa na hii pesa.
hizo vitu zote sisi ndio tunatengeneza.
Oh.
So unataka tukutumie pesa saa hii ama
Lakini unajua lazima kwanza msichana nione.
uone msichana?
Oh, okay. Oh, sawa.
Yafaa tukutumie pesa saa hii ama?
Ama tukutumia pesa ama kwanza uende.
Ama tumupigie simu akuje?
Si msichana kwanza, msichana. Msichana.
Tunaweza mpigia simu akuje?
Tumpigie simu ama aende.
Tunaona kwanza msichana, tunaona venye anajitunza.
Hata
Tumupigie simu.
Bado tujaona documents.
Wewe unataka kumpeleka ama kumuona?
Sasa si tunataka kumpeleka. Haja yangu ni kumpeleka, kwani haja kubwa ni nini? Si ni kumpeleka aende kazi.
Hata mimi nataka umpeleke.
So kuna haja tumuite ama hakuna haja tumuite?
Haja yangu ni aende. Kuna haja mumuite.
Oh.
Aitwe kwanza ama kwanza utumiwe pesa.
Pesa hata ukisikia ni pole pole, lakini haja si ni msichana aende.
Yes. Okay.
Sawa, sasa tumuite waonane. Si ulisema pia alikuwa anamwagiliwa maji kwa hiyo mjengo iko pale.
Si Si upigie.
Ameenda kwa mjengo.
Kwani ni wa kukunywa?
Si wa kukunywa mjengo, anatafuta kitu kidogo.
Si tunaendanga mjengo. Unaenda unapata mjengo unaenda
Oh.
Anaenda anafanya kidogo. Sasa nimeona mtoto kufanya mjengo, mtoto wa kike kufanya
Sisi tutawasaidia. Sisi tutawasaidia.
kwanza nisikia wangu ameenda huko nitafurahia.
mjengo.
Na ataenda.
Si maisha itabadilika.
Ukishaonana na mimi ataenda.
Eh, si tutainuka.
Mimi nimepeleka wasichana wa huko kwa hiyo area yetu wote.
So tufanye aje? Mimi najiuliza tumuite.
Na si umuite kama anataka kumuona tu.
Kama msichana ako na ako tayari kwenda, unajua hata ni yeye tunafaa kuongea.
Hata kila kitu tumepanga.
Akuseme kama ako tayari kwenda kazi.
Pesa sisi tumejitolea, tumejipanga.
Ndugu yangu naam. Unaweza enda umtoe kwenye yako huko kwa nini?
Omba tu kwa hiyo ruhusa, kwa hiyo mjengo, si niyo ile iko mbali. Na utapita na hiyo njia uniletee zile staffs haraka haraka, ndo waongee na huyu tuone kama anaenda sasa. Enda umlete. Wacha amlete, wacha amlete. Wacha amlete.
Ataenda, usijali.
Ndo tuone kama ana qualify ama qualify. Hapa hatuna mbio, si hauna haraka pia.
Ah, sitakaa sana. Kuna wajua bado shughuli ni mingi.
Wacha aenda amlete.
Wale watu wamenituma forms zao ziko kwa gari, lazima niende nikitolesha, nikiprocess.
Oh, ni wengi.
Process ni kubwa eh. Watu ni wengi wanaenda.
Oh. Oh.
Hujasikia hii kampuni yetu?
Ah, si kuisikia.
Eh, watu tunapeleka kila mara, hata hatupumziki. Unasikia hata John hapatikani, ako mara wapi, ako mara wapi.
Ampo.
Mm.
Eh.
Oh. Na watu kama sisi hatuwezi tukaenda huko.
Sasa wewe siko ubaya.
Mm.
Nikuulize, kuna mtu mwingine alikuwa anapiga story akauliza hivi. Ati kuna watu pia wanapeananga title deed kama wameshindwa kulipa hizo pesa. Ati
Sasa ndio maana nikasema nyinyi mko na pesa yote cash.
ya huyu tuko nayo cash.
Oh.
Tuseme kama tuko na mwingine na hatuna pesa.
Sasa kuna kasini yangu, kuna kasini yangu.
Eh, tuna mbinu mingi tuna eh.
Unaona? Na pia nasikia mwenzake anataka kuenda.
Kuenda.
Sasa huyu kasini yangu mama yake anauliza hivi, yeye hana pesa, lakini title deed yake ya shamba inaweza kumsimamia mtoto wake.
Eh, sisi tuko na mambo mingi tunaweza
Oh.
Kuna matitle deed msha maybe mko nazo za watu.
kufanya. Si za watu, tuwezi sema ni za watu, wamewekesha ili waende.
Eh. Oh.
O za watu.
Sisi tunawagharimia, tunagharimika, lakini wanatuletea title yake.
Mhm.
Mtu akienda huko tunamrudishia vitu zake.
Vitu zake.
Oh, kwa hivyo hiyo kazi yangu akikuja
Akikuja akiwa na title, tutalingana ni title ya wapi, ni title ya shamba inatoshana na aje.
mtachukua sasa mkae naye.
Unajua lazima tuna ni
Hiyo hao ni kubwa.
Mnaangalia shamba.
kubwa.
Eka 10.
Ah, hiyo tuwezi kataa,
Hiyo ni kubwa.
Sasa tuseme yenye mko nayo, yenye sahi yenye mko nayo ya eka mingi ni ngapi kwa ofisi yenu?
hiyo hatuwezi kataa, tutamsaidia. Nini?
Title ya eka mingi ni ngapi mko nayo yenye mtu ameleta?
Sasa unajua vitu zingine hatuwezi toa information nje tu kwa mtu yoyote. Si nimekuja ili yako wewe nikusaidie.
Mm. Mm.
Eh.
Lakini umesema title deed ya eka 10 ni hiyo iko sawa.
Macho zinaniuma.
Hiyo ataenda.
Title deed ya eka 10 tunaweza kukusaidia msichana akishafika huko, akifanya kazi, akilipa pesa yetu,
Eh, haraka.
Mkikata pesa zenu mnarudisha title deed.
anachukua title deed yake.
Aya, na hizi biashara zenu mkifanya, mtu anakujanga kwa ofisi ama mnaweza meet nje mfanyie hizo madocuments mchazie nje?
Ya kwa simu.
Kunalingana. Juu sasa kama nyinyi unaona penye tumepatana ni kwa sababu nilikuwa tu around nikakuja.
Ukakuja.
Lakini kama na mkasema yenyu mko tayari.
Okay. Si tuko sawa.
Wenye wako tayari tunaona badala ya mambo mingi kupoteza muda, sisi tunafanya hii kitu haraka haraka.
Ehe.
Haraka haraka na tunamalizana.
Oh, sasa hiyo biashara zinaisha aje?
Tunamaliza.
Zinaisha
Inaisha hivyo, msichana anaenda, anaanza kupata pesa na sisi tuna
Zinaisha hiyo. Na tutaona aje mkwasi.
na nisalimie. Na sasa shida, unaona mama mambo venye imejileta.
Eh, ndio hiyo, si Mungu.
Nisalimie mama.
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Ndio hiyo. Si ndio huyo.
Huyo ndio Mungu.
Eh, hebu
Sisi ndio fanya kazi ya Mungu.
Wacha msichana afike muongeleshane.
wacha msichana akuje.
Wacha msichana afike.
Harakishe, hata angekuja kama
Kuna ndege inaenda soon.
Ameenda kuitwa.
sasa. Nayo hiyo maneno ya ndege unajua tutapanga.
Mm.
Process, lakini hiyo itamaliza hata more than one week.
Hii yake iko very cheap.
Wacha.
Ah, huyo ataenda Canada.
Bora tuweke 350.
Mradi tukuwekee pesa zako kila kitu.
Haya.
Ah, ni nini muwekee hiyo pesa?
Mtu anekaka kwa simu yake kama account number.
Eh, ni kwa simu yako ama ni kwa account?
Watakuwa wanasema msichana wako sasa ako Canada.
Wow.
Ay, ay, ay. Mtu
Haya.
Wow.
Hey.
Ati?
Watakuwa wanakuita mama ya ule msichana ako Canada.
imagine wanasemanga if you want, wanasemanga hivi.
Si upike.
Ukitaka kuitwa wanawake sasa, kama wanawake wako mahali, wewe sasa ukitaka kuitwa bibi ya king, make your husband to be what?
Ehe. Mm.
A king. Utaitwa queen.
Sasa wewe utakuwa unaitanishwa na
Mama wa mtoto wa Canada.
Mremo.
Yeah.
Wewe. Eh, si nimeomoka.
Wewe uko mbele.
Ala.
Asante Yesu.
Eh, Mungu
Wewe uko mbele.
Wewe uko sasa
unaweza.
Tumepeleka watu hata ukisikia mwingine.
Eh, lakini mimi nakuletea huyu wetu ako na title deed ya eka 10.
Eh.
Eh, si ndio? Si umesema hiyo iko sawa, hiyo ndio nataka.
Eh, si wakuja basi pamoja na huyu mwenye umeenda kuita.
Ah, si upigie mkwasi simu.
Wakuje huyu mwingine wawili.
Eh, si upigie mkwasi simu mwambie alete hiyo
Wakuja wote wawili. Akuje nimuone. Unajua
Tuna make one
title deed.
nikishaona hao wasichana,
call. Wacha huyu afike kwanza, tuna make one call.
nikiona hao wasichana, mimi ndio nina
Si ndio? Wako wengi, lakini shida pesa ndio hakuna.
Ndugu yangu ako wapi?
Lakini my title deed hizo ndio utapewa kwa wingi.
usisikie shida. Title deed iko. Kama title iko, usisikie ukiwa na shida.
Mm. Oh, eh, ni sawa. Ila si Mungu si ni mkubwa.
Mungu ni mkubwa mama.
Ni ukweli.
Acha tuone venye itakuwa ndugu yangu.
Na kuna Jua.
Kuna jua, jua ni mingi hata mimi naisikia sikia na nimevaa nguo za white, nasikia jua inanipeleka mbio mbio sana. So tufanye aje mama? Tu huyu aenda alete ule
Na alete huyo msichana.
Si ameenda kumletea. Sasa maybe nimpigie simu harakisha harakisha.
Eh.
Oh. Nani ananipigia simu? Hello. Hello. Sasa tufanye aje? Wacha afike. Wacha afike.
Chukua simu kidogo.
Eh, chukua tu simu, hakuna shida. Wacha chukua simu.
Yes.
Mama huyu. Mama huyu msichana. Huyu msichana si mzuri. Oh, kumbe bado biashara zinaendelea.
Eh, sisi hatupumzikangi by the way.
Hamupumziki?
Hatupumziki mama.
Msichana sasa ndio huyu. Ndio huyu. Si nilikwambia nakutafutia uende majuu. Sasa simama hapa madamu kidogo muongeleshane, muulize maswali unataka kumuuliza.
Ni huyu? Oh, wewe ndio unaenda. Habari yako?